Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa inahusiana na Baba Levo. Baada ya Baba Levo kupata mafanikio makubwa sana, ni bonge moja la boost amelipokea kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana Baba Levo baada ya kufanya kazi na Diamond, ni kwamba sasa hivi channel yake ya YouTube imetoka kwenye subscriber buku mpaka subscriber 62,000 kwa ngoma moja tu ya audio inayokwenda kwa jina la Nawashusha, na sasa hivi iko namba 5 on trending, ilishawahi kufika mpaka namba 2 on trending, ikiwa imetoka sasa hivi ina takriban wiki moja. So kitu ambacho kimehappen bwana leo, ukiachana na issue nzima ya mafanikio ya Baba Levo na wimbo wake huu ambao ameshirikisha Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la Nawashusha, ni kwamba Baba Levo bwana, kwanza kabisa kwa sasa hivi ana trend katika mitandao ya kijamii, ni kwamba picha zake zimesambaa kila sehemu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tokea afahamike katika tasnia hii ya Bongo Flava na tasnia nzima ya mziki kwa ujumla. Ni kwamba tokea enzi zile ameshawahi kunyoa vipara na vitu vingine kama hivyo, lakini kusuka hii imekuwa ni mara ya kwanza kabisa. Ni kwamba Baba Levo bwana amesuka kama Tom Paul, tunaweza kusema hivyo. Kama ni mfuatiliaji wa movie zile za zamani za wakina Van Damme, basi utakuwa unamfahamu Tom Paul. Ni jamaa fulani hivi alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kupigana na alikuwa amesuka nywele moja tu imerudi nyuma. So hiyo ndio style mpya kabisa ya Baba Levo ambayo ameisuka kwa sasa hivi. Ni kwamba amesuka nywele moja na hiyo nywele bwana imepigwa bleach nyekundu, kwa hiyo bwana ni kwamba amesuka nywele moja imerudi nyuma, hiyo inaitwa Tom Paul style. Ndio hiyo style ambayo sasa hivi amesuka Baba Levo, na leo tumemuona akiwa amerock style hiyo akiwa ameingia katika studio za Wasafi pale studio katika kipindi chake ambacho yupo ni mmoja kati ya watangazaji kama unavyofahamu pale Wasafi ni kwamba katika kipindi cha mgahawa tumemwona Baba Levo akiwa pale anawakilisha. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, lakini ukiachana na style ya nywele, mafanikio ya ngoma au single ambayo ni audio single ambayo amefanya na Diamond Platnumz kwa upande wake Baba Levo. Tunafahamu pia Baba Levo amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wa karibu na wanamsapoti na ni rafiki wa karibu sana wa mwanadada ambaye kiukweli ni mjasiriamali, mpambanaji, msanii wa Bongo Movie. Alianzia huko akaja akahamia katika mziki na sasa hivi amekuwa mjasiriamali mmoja au mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi sana hapa Tanzania, Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bali ni Shishi Baby, Shishi Trump, CEO wa Shishi Gang, na pia vile vile mmiliki wa Shishi Food. So ni kwamba Shilole tunafahamu kabisa kwamba amepitia katika matatizo mengi sana katika ndoa yake na Uchebe, ambapo baada ya matatizo hayo akaamua aachane na Uchebe, lakini baada ya kuachana naye sasa hivi ameamua awe katika mahusiano mapya, na sasa hivi yupo katika mahusiano na moja kati ya watu wake wa karibu sana ambao inasemekana kwamba hapo zamani walikuwa wakiwa na mahusiano ya kimapenzi huko zamani sana, lakini mahusiano hayo hayakudumu kutokana na hali tofauti za maisha. Ni kwamba kutokana na hali ya maisha ya mvulana huyo ilibidi Shilole aachane naye aendelee kuhaso kivyake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaye wanapata chakula, kwa sababu kipindi hicho tayari Shilole alikuwa na watoto wawili wa kike. Kwa hiyo alikuwa anahitaji sana fight ili kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata chakula, wanapata makazi bora pamoja na elimu bora. So hicho ndio kitu ambacho kilisababisha mahusiano ya mwanzo kabisa ya Shilole yakaisha. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba baada tu ya kuachana na Uchebe, huyo jamaa alikuwa akiwa anafanya kazi ya kupiga picha na alikuwa karibu tena na Shilole, na hayo yote alikuwa ni siri mpaka siku ya birthday yake, yani siku ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni juzi tu, ndipo siri hiyo yote ikaja ikawekwa wazi. So ni kwamba katika interview tofauti tofauti ni kwamba na pia vile vile kupitia ukurasa wa Instagram wa Romy ambaye ndiyo boyfriend mpya kabisa wa Shilole, amefunguka kuhusiana na historia yake yeye na Shilole tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi walipofikia, na ni kwamba watu wengi sana wameshangazwa na hicho kitu. Kumbe jamaa alikuwa anafahamiana na Shilole kwa muda mrefu na alikuwa anatafuta nafasi ya kuwa karibu na Shilole na sasa hivi ameshaipata. Kwa hiyo sasa ndio amekuwa wapenzi, kwa hiyo imekuwa kama vile ngekewa, tunaweza kusema hivyo, au wanasema kwamba imekuwa kama ni destiny, ni kwamba ilitakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana wako katika mahusiano, na katika mahusiano hayo wenyewe wanasema kwamba wako na furaha na wana plani kubwa sana kwa sababu wanapendana, na hata hapo mwanzoni wakati walipokuwa na mahusiano huko zamani ni kwamba Hawakugombana bali ni kwamba waliachana tu kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu. So kwa sasa hivi mambo yao sio mabaya, kwa hiyo wameamua warudiane na ndivyo hivyo walivyo kwa sasa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Baba Levo amefanya interview siku ya leo na media kubwa hapa Bongo, wanazungumzia Wasafi, ambapo bwana Baba Levo amehojiwa kuhusiana na situation nzima ya Shilole, kwa sababu siku ile ya birthday ya Shilole, ukiachana tu na hiyo story kufunuliwa au kuwekwa wazi, lakini pia vile vile siku hiyo ilikuwa ni siku pia special sana kwa Shilole kwa sababu alivalishwa pete na alizimia. So kitu ambacho kilicho happen bwana ni kwamba Baba Levo akiwa kama mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Shilole, watu ambao wanamsupport na ni rafiki wa karibu mno wa Shilole, ni kwamba Baba Levo bwana akaja akaulizwa kwamba je, unazungumziaje mahusiano mapya kabisa ya Shilole? Je, kuna ndoa? Lakini Baba Levo kitu ambacho kimeshangaza zaidi watu wengi ni kwamba kwa katika suala hili bwana hajamsupport kabisa Shilole, bali amesema kwamba yeye hajui ndoa na hata kama ukiwa na ndoa hatohudhuria kwa sababu Shilole ana mambo mengi na hivi vitu sasa hivi kama vile vimemchosha Baba Levo kwa sababu ameshashuhudia watu wengi sana. Hiyo pete utashangaa tu mwakani inavuliwa, anavalishwa nyingine. Yani inamaanisha kwamba mahusiano haya aliyokuwa nayo sasa hivi Shilole, sio ajabu kwamba baada ya muda mfupi tu ghafla utashangaa tena anavalishwa pete nyingine au atakuwa na mpenzi mwingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Baba Levo amesema kwamba hawezi kabisa kusapoti kwa sasa, na pia vile vile hata kama ikitokea kukawa na harusi yeye hatohudhuria kwa sababu vitu ambavyo vimetokea ni vya kuigiza, kwa sababu Baba Levo mwenyewe anadai kwamba ile pete ni pete ambayo ameinunua yeye mwenyewe Shilole, alafu akampa mpenzi wake huyo amvalishe. Alafu kitu cha ajabu ni kwamba akawa kama vile yuko surprised, yani ameshangaa sana baada ya kumwona mpenzi wake huyo anataka kumvalisha pete, na pia ikafikia sasa mpaka maigizo yamezipitiliza akajifanya kuzimia. So hivyo ni vitu ambavyo amefunguka Baba Levo leo wakati anafanya exclusive interview na Wasafi. Hata ukipita katika page ya Wasafi basi utapata details zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile Shilole alijizawadia mwenyewe gari, na pia vile vile kuna vitu vingine kibao vili happen. Hata mpenzi wake wa zamani naye namzungumzia Uchebe alichukua nafasi na kumtakia kila laheri au alimtakia siku njema ya kuzaliwa. Sasa kwa nini maswali ambayo watu wengi sana hivi sasa hivi wanajiuliza, watu wengi sasa hivi wanajiuliza ni kwamba kwa nini Baba Levo ameamua kwamba asimsupport Shilole katika suala hili? Ina maana kwamba haya mahusiano yameshakufa kwa sababu yeye ni mtu wa karibu, kwa hiyo ndio maana ameamua asisupport, kwa sababu angekuwa watu hao wako karibu au wako pamoja, it means kwamba lazima Baba Levo angesupport. Hivyo ndivyo hali inavyokuaga. Lakini kama Baba Levo ameanza kukandia mahusiano haya, inasemekana kwamba au kuna uwezekano mkubwa sana kwamba tayari mambo yashakuwa shagala bagala, yani kitumbua kinaweza ikawa kishaingia mchanga kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kwamba bwana, drama zimekuwa ni nyingi sana sasa hivi mitandaoni. Ndo kama hivyo unaambiwa mtu ananunua pete mwenyewe and then anaenda kuvalishwa, anajifanya tena anachukua surprise na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu kiukweli ambavyo Baba Levo amefunguka, vimeshangaza watu wengi na watu wengi sana wamebaki hoi. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na swala hili, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Make sure una like, una share na una comment. Tutakuwa tukijibu kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.